Anaitwa Petit Fally, moja kati ya waimbaji wachanga ambao wanachipukia pale nchini Congo katika music. Historia yake haijapishana sana na historia kwa wale ambao walitizama movie ya La Vie Est Belle ambayo ilichezwa na marehemu Papa Wemba. Ni story ambayo inamuonesha kijana ambaye anapambania ndoto zake. Ndicho ambacho kinaonekana kwa kijana huyu mdogo, na utaona hapo ana listi ya wasanii mbalimbali, madensa wote wanamtizama yeye kama kiongozi. Kijana mdogo, lakini pia amekuwa na karama hiyo ya kuja kufanya vizuri kama walivyo kina Fally Ipupa. Na kwa nini anajiita Petit Fally? Ni kwamba yeye mmoja kati ya role model anayemtizama sana ni Fally Ipupa. Hata ukija kutizama pia katika show, katika mazoezi ya Fally Ipupa, kuna siku Fally Ipupa pia alimualika. Kama unavyotizama tukio hili, akamuita Petit Fally, njoo bwana tuimbe pamoja. Kwa hiyo utaona namna gani ambaye pia hata Fally Ipupa naye ameanza kuona kipaji hiki. Ndivyo ambavyo wenzetu wa Kongo wamekuwa wakisapotiana hivyo. Ukiwatazama kina Fally Ipupa walianza kuimba chini ya grupu la Equatin Latin International chini yake Koffi Olomide, wakafanya vizuri kule, baadaye wakaja kujitegemea na sasa hivi ni wasanii wakubwa sana. Ndivyo ambavyo tunakiona pia kipaji hiki cha Petit Fally kwamba kwa miaka mitatu minne baadaye hatakuwa sio Petit huyo, kutokana na jitihada zake na namna ambavyo ameendelea kuihangaikia ndoto yake. Huyo ndio Petit Fally.
Malene tala na miso ega ye ondire nga nalinga ngo Mobutu jamais na décevoir papa nanga nde mokili emonanga mpo na yo Fally bisika nyonso nazoleka eza yo ata na banzela tu komba papa napesi merci na Fally, yeah! Napesi merci na Aigle ndoya papa oh, yeah! Ndoya papa mama oh. Nzawa nzawa yeye malene, yes. Nzawa nzawa yeye malene yakomona papa na makosise mobali ya bafana yango wana papa eh. Nalingaka kutu nabandaki obondelanga lokola bebe, nabanda kobondelanga lokola mama, lelo fungoli motema mungu ezobani ye nsima na yo bakomi otonga Aigle. Naleka na TV na defendre bajaloux, naleka na TV na kati.